Moja dakika zinakwenda baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi. Maisha Concert Friday. Naitwa Solomon Zuli.
Itamin Mandrio.
Mimi niite Sugar Boy, Sugar Bwize the Q Boy.
And of course on the ones and twos is none other than DJ King the Mix Killer. Tayari mgeni wetu ameshafika ndani ya studio. Huyu jamaa bana akona profile ingine. Kuna wale ambao wanahisi ya kwamba kazi ya Cassypool ni nini? Kuna watu hawajui kazi ya Cassypool ni nini kabisa. Dr. Cassypool.
Dokta mwenyewe.
Hatujui ni actor, ni comedian,
Ni daktari
Content creator, ni chawa.
creator, ni daktari, ni chawa.
wa wapi?
Yani hatujui kazi yake bwana.
Lakini kuna wale ambao wanasema Cassypool anajua kuishi town.
Ah.
Anajua kuishi mjini.
Okay.
Yeye mwenyewe ndo anajua vile anaishi mjini.
Ni wale watu tunawaita street smart.
Street smart. Lislimu juzi juzi. Siku hizi lile jina lake gani lile la Kiislamu?
Yakub Maalim.
Yakub Maalim,
Yakub
Wow, asa.
Yakub Maalim.
Alhaji Yakub Maalim.
Ushakwenda Hajj?
Alikuwa haji huyu.
Ah, kweli kweli nakumbuka.
Alhaji Yakub Maalim.
Yeah. Ladies and gentlemen, boys and girls, introducing content creator mwenyewe Dr. Cassypool.
Ah, hiyo bana panatoa maokoto.
Hey.
Angalau sasa siku hizi mnajua maokoto nyinyi.
Karibu sana Dr. Wewe ni daktari wa nini kwanza?
Kwanza kabla nataka niweke sawa kwa sababu unajua nimejulikana kama nimekuchawa wa rais kwa muda mrefu sana.
Rais Dr. William Ruto.
Wengi vile wamesema wamenipa majina tofauti, jamaa vipi, mbona tumuelewa, anajua kuishi town. Juzi nikapewa paka jina mpya kwamba mimi mjasusi. Kwa sababu wanaona vile napenya na kata, wanashangaa jamaa anakata vipi. Lakini jina yangu mpya leo hii nataka kuintroduce for the first time Radio Maisha ni ya kwamba naitwa balozi wa Mama Samia, balozi wa William Samoei Ruto. Chawa ni jina ya upweke, chawa ni jina ya umaskini. Sasa nachukua jina chawa naweka pembeni.
Okay.
Sasa naitwa balozi wa mama, ama niite balozi wa baba ambao ni William Samoei Arap Ruto.
Officially wa rais Ah.
Yeah.
Alright, kazi yako nini haswa Cassypool? Maana hilo swali
Kama balozi vile.
Balozi, kazi ya balozi ni kuwakilisha na kuhakikisha kwamba ni more of kuwakilisha tu. Na siku zote balozi anasema mema.
Yeah.
Siku zote balozi anatema manondo, anatema madini, anatema vitu ambazo zinaelimisha jamii. Mimi ndo kazi yangu. So nilisema kupitia mambo ambayo ninafanya ama kuinfluence, nitafanyaje ili nifanye jamii iishi vizuri na. So mimi kazi yangu tu ni kupasha habari. Hamna kitu yote, hakuna chochote. Yeah. Yeah. Yes bro.
Kazi yako ni kupasha tu habari.
Habari, napasha habari.
Ya kazi ambayo inafanyika.
Yaani ile tu ni ya kuhakikisha kwamba jamii imepata habari na kwa njia ambayo inaeleweka, kwa njia ambayo ni mufti, ile ya kusaidia jamii. Sina chochote ndugu yangu, mimi nafanyia Mwenyezi. Unajua nimebakisha mwaka mmoja niingishe miaka 40. Sasa purpose ama the reason why tunaishi ni ya kwamba Mungu ametuumba ili tumwabudu. Alafu akatupea rasilimali tuzitumie vizuri ambazo zimetuzunguka. Alafu akasema tuishi na binadamu vizuri.
Ndio.
So mimi natumia talanta yangu, natumia talanta ya kuongea kuhakikisha kwamba nimemtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yakub Maalim mwenyewe.
Nani hizo mwanangu? Salamu alaikum.
Unatema wisdom. Kuna wale ambao wakikuangaliaga hivyo wanasemaga Cassypool ni joka tu.
Yes.
Ushapataga nazo hizo sana definitely.
Kawaida unajua mtu anakuchukulia vile akili yake iko. Joka atakuchukulia kama joka kwa sababu yeye ndo joka. Kwa sababu kuna pahali amekuona umejoka, akaona sasa huyu ni joka. Watu ambao wana akili timamu, ambao wanaufahamu, wanajua manondo ambazo nimebeba. Wanajua huyu jamaa anaweza kupitisha habari kupitia mzaa hivi, lakini kuna habari ambazo anazipitisha. So nakubaliana wachache wengi ambao pia ni wale watu ambao wako na akili fupi kama mkia kitimoto, watafikiria hivyo.
Kwani wale ambao unajua kitimoto unajua nini by the way Rio?
Najua.
Pork, eh?
Najua poka. Bwana Cassypool, wa baadhi ya Wakenya wanauliza mbona ukawa balozi taifa la Tanzania?
Yeah.
Kwani wewe si mzalendo, ujivunii na taifa lako la Kenya hapa?
Nimejivunia taifa yangu miaka nenda kalenda miaka rudi. Nilianza kujivunia kabisa Rais William Samoei Ruto, nikajivunia wasanii wetu, nikahakikisha kwamba wasanii wetu wanachezwa Bongo. Mimi ndio mtu wa kwanza kuhakikisha kwamba nimesukuma taifa ya Kenya ikaingia paka Bongo. So ni wakati mzuri mimi pia kumsifia Mama Samia Suluhu kwa sababu Mama Samia Suluhu ni mama wa Afrika Mashariki. Afrika Mashariki tumepakana tu na mipaka. Leo hii tuko na Makabila ambazo ziko Tanzania ambazo ziko Kenya. Tuko na marelative ambao wako Tanzania ambao wako Kenya. Kuna Wakuria wa Kenya, kuna Wakuria wa Tanzania, kuna Wajaluo wa Kenya, kuna Wajaluo wa Tanzania, kuna Wamakonda wa Kenya, kuna sasa ni mipaka tu. So nikiongea kuhusu ko, mbona wewe mtu ambao unafahamu ama wewe ni mwanaume unaniambia ati mbona unasifia Tanzania? Tanzania ni wenzetu. Kuna Wakenya wanafanya kazi huko.
Naam.
Kuna Watanzania wanafanya kazi huku, na mimi nitaka nishurutisha kwamba nihakikisha kwamba Tanzania na Kenya na Uganda imeshikana, imekuwa kitu kimoja, taifa moja ambao watu wanafanya kazi kwa pamoja na wanaishi kama mandugu. Hiyo ndio jukumu yangu na hivyo ndio nimeamua kufanya.
Ya 37 dakika zinakwenda baada ya saa 2 asubuhi ndani ya Maisha Concert Friday. Kwenye studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Dr. Cassypool, content creator. Tukirudi, by the way, tutazungumzia kuhusiana na kumekuwa na mtafaruku sana kati ya wenzetu wa Kenya na Tanzania. Kumekuwa na kama love hate relationship hivi.
Ndio.
Tutakuja kuzungumzia hilo. Alafu juzi tu kulikuwa na kupiga kura pale AUC.
AUC
Unaonaje mama alitupa kura? Mama alitupa kura Cassypool ama ilingoja tunarudi. Ndani ya studio zetu content creator Dr. Cassypool ndani ya Maisha Concert Friday. Yes, Daktari Cassypool, kwanza tuanze na hii love hate relationship kati ya Wakenya na Watanzania.
Hamna kitu inaitwa love hate.
Okay.
Watanzania wana mapenzi kubwa sana na Wakenya, na Wakenya wana mapenzi kubwa sana na Watanzania. Mambo ambayo unaona mtandaoni ni mambo ambayo tu ya kuchangamsha na kupasha mtandao moto. So wanapendana, ni kama Timon Pumba pamoja na Ngiri, ni maisha mzuri sana hiyo. So Watanzania ni kama Pumba na Ngiri, na Timoni.
Na Timoni.
Wale marafiki kabisa wa Ngiri, Wakasongo mwanangu.
Yeah.
So mbona tunaoana nao? Mbona tunaishi nao? Mbona tunakaa nao? Mbona mimi natamba huko? Wewe juzi uliniona nilikuwa bunge ya taifa ya Tanzania, akanitambua.
No, ulikuwa mpaka speaker mwenyewe alikutambua. Yeah.
Hakutawahi kuwepo. Hakutawahi tuliandikisha historia, watoto wenu watasoma kwa mavitabu za kumbukumbu ya kwamba Daktari Cassypool kasimama kwenye bunge. Hamna, nionyeshe mbunge wote kutoka Kenya kasimama bunge. Wote wangeweza kukanyaga huko. Mimi Cassypool nimekanyaga. Mimi nilienda kukagua miradi za Mama Samia Suluhu na waziri wa afya amenipeleka.
Hivi Mama Samia anakuamini wewe atakuwa waziri wake?
Sasa vipi mwanangu? Mimi ndo mtu ambaye nimetambulika, wabunge wote Kenya wakienda pale hawatambuliki. Juzi mlisikia Babu Owino alienda karudishiwa kwa airport. Wewe rudi wewe. Mbona macho zako zimekaa red red hapo, mbona ni kama mwana tukufahamu wewe mwizi wa kabisa.
Na
Wakamrudisha mwanangu.
Na wewe Cassypool.
Walimrudishia kwenye airport mbunge wa Embakasi.
Yeah.
Karudishiwa, Cassypool kaingia huko akabebwa na siren. We. Nabii ana heshima kwao mwanangu. Alafu mtoto mdogo hapa ananidharau, DJ ananidharau hapa. Mwanangu wewe. Wewe bwana acha bwana. Wewe weka heshima babu.
Yeah.
Mimi ndo Mkenya ambao najulikana nchi ya Tanzania, na napewa heshima zangu. Nikiingia airport nafunguliwa VIP, nachukuliwa, napelekwa bunge, nasimamishwa. Sasa inamaanisha niheshimuni.
Interest yako nini lakini kwa Tanzania wewe? Hii miradi ya hapa ulisema ulienda kwa rais.
Interest yangu vipi?
Juzi tulikuona ulikuwa State House na KRG The Don.
Yes. Yes.
Ukasema mkakutana na Rais Dr. William Ruto akakwambia sawa, ingia wizara hii hapa, hujamaliza ushaanza kwenda kuvutia
Ushakimbia
Juzi nimekuwa
Tanzania.
Tanzania.
immigration, nimekuwa kwa uhamiaji, nikawasema kwamba pasipoti ziko hapa, njooni mchukue. Nikafanya uhamasishaji ya immigration. Leo hii vile naongea naye, natoka hapa nikaenda kufanya housing project ambao ni manyumba zile za low cost housing ni zinafanyika pale Mukuru kwa Njenga, zitakuwa pale hivyo.
Ndio.
Mbona msiongelee hiyo? Wamejua ya kwamba huyu ndio mtu ambaye anasikika Afrika Mashariki. Na mimi nawaambia na nakurudilia, ukiona mtu yote hapa, mimi mtu ambao leo hii anaheshima, ambao mimi namuheshimu na anajulikana dunia mzima ama anajulikana Afrika ni Rais William Samoei Ruto na Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga. Baada ya hao weka Dr. Cassypool, wabunge watoto wadogo kwangu mimi.
Unajipandisha,
Ngoja, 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 ngoja.
Wewe nikuulize
unajipandisha.
Cassypool, umesema
wewe
Wewe
wabunge ni watoto wadogo kwako.
wadogo kwangu babu.
unajipandisha tu.
Ala?
Mimi nakwambia babu.
Unajipandisha.
Najipandisha kivipi?
Aibu. Hivi nikuulize.
Mimi nakwambia baada ya Rais William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga, mtu maarufu Afrika Mashariki ni Daktari Cassypool ambaye anajulikana kama Alhaji Yakub Mahali Mweli.
Afrika Mashariki. Hapa Rwanda tu hawakujui.
Vipi babu?
Hata twenda mbali hapa.
Weka heshima DJ hapa.
Hapa Bungoma, hapa Bungoma.
Weka heshima babu. Inua mikono juu. Sema Alhaji. Sema Alhaji. Bana vipi wewe?
Hapa Bungoma tu hawakujui Cassypool.
Bungoma wapi? Mimi ninapenya mpaka naingia Kyela, naingia Mbeya, naingia kila kona ya nchi, kila dunia mzima. Malawi wananitambua, Burundi wananitambua, Kongo wananitambua. Jina kubwa, jina imevuka mipaka.
Hivi umeangalia gazeti la leo hili?
Wale, hebu nitajie mnoko wako leo hii kwenye siasa. Nitajie mnoko wangu, sema huu mnoko huu ni kijana mnoko mwenye ni mwanasiasa, nitajie mmoja. Sema jina.
Unaweza ukapita na Bwana Sifuna wewe.
Ni seneta.
Sifuna anajulikana wapi? Mwisho wake jina hapa ni Bungoma, Salga ndio imefika mwisho. Hakuna mbunge mwenye yote, narudia napiga kifua.
Salasya yuko, Salasya yuko.
Salasya yuko.
Salasya anafika, Salasya anajulikana Tanzania. Salasya anajulikana pale mwisho pale kwake kuingia Mumias, kuingia pale kwa kona. Hakuna mbunge yoyote ambao leo hii amechaguliwa bunge first term, second term ambaye ananishinda mimi Cassypool.
Hivi wewe ni kazi gani ambayo kando na ile kuzuruzuru na rais?
Mimi ni balozi wa mama na balozi wa William Samoei Ruto.
Balozi. Hivi nikuulize gazeti la leo.
Nimekuambia example rahisi ni ya kwamba Babu Owino ambao ni mbunge karudishwa airport Tanzania.
Angalia. Bwana Cassypool.
Mbunge sitting MP. Mimi nachukuliwa na we.
Bwana Cassypool. Daktari.
Vipi?
Daktari.
Yes.
Balozi.
Yes.
Wewe unasema kwamba unaipigia jeki mpaka kuna zile nyumba ambayo utakuwa pale unafungua.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Hivi ukiangalia gazeti la The Standard hapa inasema the good, the bad and the ugly of Ruto's affordable housing project.
Yes. Yes.
Wakenya wanasema bwana hatu afford hizi.
Mimi nawaambia kitu moja, nawaambia Wakenya kwamba kazi ya gazeti ni kuuza propaganda. Hiyo ndo kazi yenu. Muuzeni bana.
Pana bana.
Andikeni chochote muuze.
Hauwezi
Ala?
Wakenya hakuna usikiza.
unatutukana kwetu nyumbani.
Mimi
Unajua ni
Hapa hapa nyumbani.
nawaambia, kwani mimi naogopa?
gazeti ya The Standard.
Mimi nakwambia hii ni biashara, fanyeni biashara, lakini msitusi ama msiongee vibaya kuhusu bosi wangu William Samoei Ruto.
Haya ni maoni ya Wakenya bwana. Sasa wewe unalinda ajenda yako ama unalinda ajenda ya Wakenya wewe?
Yaani mseme kitu, si ajenda. Mimi nalinda ajenda ya Wakenya kwa kuambia kwamba nendeni Tanzania muone watu wanaishi kwa amani, msichochee vyombo vya habari, msichochee, msiongee vibaya.
Hivi Tanzania kuna affordable housing.
Kunao watu wanaishi affordable housing, nyumba Mama Samia Suluhu kafanya, wanaishi vizuri, wanatamba.
Wanaishi vizuri, wanaishi vizuri, wako na amani, wanalalamika.
Mtanzania hakuna mwenye akona pimples chunusi kama wewe una shida na wewe. Kwa mambo gani wewe? Wewe tuambia nini wewe? Watanzania hawana UTI, nyinyi mmebeba UTI. Wewe acha bana, wewe nini mambo gani wewe unatuambia hapa?
Dakika 44 tunaenda, tukirudi utatuambia Daktari Cassypool kama mama alitupa kura juzi. Tunarudi kutueleza hii.
Sawa, fresh.
Muhimu sana.
Fresh mwanangu. Hizo ndo.
Alright, wacha tuangalie kwenye ule upande mwingine hapo, my brother Rio. Content creator. Mama alitupa kura juzi.
Point of correction, mimi sio content creator bana, tafuta kina Terence waite content creator.
Balozi, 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 balozi.
Basikiza bana, niite balozi bana, content creator tunawachia kina nani watu wadogo wadogo pale babu.
Pole balozi. Pole balozi.
Wewe unaniita content creator, mimi mwenyewe nakaribisha bunge babu.
Oh, balozi.
Mbona mna heshima babu?
Balozi. Balozi.
Niite balozi wa William Samoei Ruto, niite balozi wa Mama Samia Suluhu.
Pole.
Balozi wa mama.
Balozi.
Hakutawahi kuwepo na kutawahi kuwepo.
Balozi wa Mama Samia Suluhu Hassan na
Pole balozi.
Na mnaweka samani juu.
pia ni na balozi pia wa Daktari William Ruto, rais wa
Pole baba.
Yes.
Jamhuri ya Kenya.
Na rais wa muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu, Mungu akupe maisha marefu. Endelea kama kawa.
Mama alitupa kura juzi.
Mama alitupa kura. Mama ndo wa kwanza kuja hapa Kenya kuhakikisha kwamba ameendorse Raila Amolo Odinga kwenda kwenye kugombea kiti ambayo alienda kugombea. Kama kawa kama dawa, nawaambia siku zote ya kwamba kazi ya waandishi wa habari ni kuandika vitu ambazo ziko tofauti ndo watu wapate kufuatilia. Wale ambao wanaandika kusema kwamba Mama Samia Suluhu hakumpa baba yetu Raila Amolo Odinga kura wanakosea. Mama ana mapenzi kubwa sana na Wakenya. Mama ana mapenzi kubwa sana na Raila Amolo Odinga. Mama ana mapenzi kubwa sana na William Samoei Ruto. Mama akampigia kura Raila Amolo Odinga akiwa pale. So yenye imebaki ni ya kwamba wale ambao hawakwenda hata airport wakaingia Ethiopia ndo wanaongea sana. Kama sisi wenyewe tumeketi hapa. Hamkujua nini ilifanyika huko. Hamkuonyeshwa kwamba nani kapiga kura na nani hakupiga kura. Lakini mimi nataka nikwambie leo kama balozi wa Mama Samia Suluhu, mimi nilipata ujumbe ya kwamba amempigia Raila Amolo Odinga kura na mama nawapenda na napenda Raila Amolo Odinga. Kuna swali lingine?
Okay.
Yes.
Swali lingine iko ni kwamba Cassypool, kuna baadhi ya watu ambao sitawataja, lakini ni kuna kama watu wanne watatu hivi ambao ukiwaangalia hivi from the look of things au ukimsikia akiongea kama huelewi anasema nini, kwako anaweza sound like hajui anafanya nini.
Ndio.
But in real sense these people know what they're doing.
Right.
Mmojawapo ni wewe Cassypool.
Asante, nashukuru mwanangu.
Wewe unakaa tu yani, unaona vile Kings anacheka hapa. Kings anacheka tu, anadhani haujui una
Alikuwa na kiburi bana. Kanidharau hapa, naona nimeingia hapa, shekhe kaingia bana. Mimi mtu mzima, mimi mtu mkubwa bana mwanangu, nipe heshima yangu mwanangu.
Oya, balozi, nasikia sasa banki haisemeki, mama anacheza vizuri.
Nipe heshima yangu mwanangu. Ati banki fanye nini? Ati maokoto.
Haisemeki. Eh.
Mama anacheza kama mama.
Kweli siwezi kukataa, ni kwa sababu tumpe heshima yake kama bado angali hai, na siku zote mama ni nembo ya amani, mama ni nembo ya furaha. Mimi nimekaa chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu na maisha yangu imebadilika. So wacha nimpe maua yake kama angali hai, anuse kama bado angali hai. Mama amenipokea vizuri, mama amejua umuhimu yangu, mama amenikaribisha Tanzania na mama amenifanya nimeheshimika. Nampa heshima yake, nampa maua yake kama angali hai.
Yeah.
Sasa mbona usichukue hizo sifa za mama labda, na rais ni rafiki wako, balozi huku Kenya, mbona usichukue mawaidha kule kwa mama ukakaa na rais ukamwambia naona kule Tanzania ABCD inafaa, labda ukiimplement hapa na hapa.
Yes. Yes.
Labda umekuwa na maongeo kama hayo, mambo ya SHIF vile.
Unajua kama nataka leo hii niseme kwenye mitandao, kwenye radio live ya kwamba Rais William Samoei Ruto ndio rais ambao atakumbukwa kwa kuwapa demokrasia wananchi kuongea chochote wanataka na kufanya chochote wanataka.
Ndio.
Nchi yoyote ambayo imepewa demokrasia ni nchi ambayo iliharibika. Leo hii enda Uchina utaona vile watu wamewekelewa, kuna masharti ambao wanafuata. China imeendelea. Enda Uarabuni wanapinga vitu zingine, Uarabuni imeendelea. Leo hii enda nchi ya Tanzania hapa utapata kwamba kila mtu amehakikisha na support serikali yake. Sasa hapa sisi ndio tumeleta demokrasia ambapo mtoto mdogo anatusi kiongozi ni sawa, piga makofi, piga makofi, iko sawa. Mimi niliuliza rais siku moja, watoto wadogo wanakutusi aje rais? Na unaangalia, mimi ningekuwa rais singeruhusu watoto wanitusi.
Ungefanya nini?
Viboko napigwa nyinyi. Watoto wanyamaze. Watoto wanafaa kuheshimu viongozi.
Watoto wako na haki pia ya kuongea.
Watoto wako na haki ya kuongea.
Haki gani? Haki gani ya kuongea na kutusi rais? Mnazingua babu.
Na hizi ajenda ambazo
Alafu tunanyamaza, viongozi tunanyamaza, tunataka umaarufu. Mtu anatusi rais, wewe kama kiongozi mbunge una support mtoto kutusi rais hata kwa vile unataka umaarufu. Kiongozi wa dini wananyamaza, wanasema ni sawa tu, wacha watoto waongee. Wewe kiongozi wa dini ambao unafaa kuambia na kuweka maadili kwa watoto wa dini, ndio tunafaa kuambia ukweli nini?
Ni kutusiwa ama ni kuambiwa ukweli? Kuna
hakuna
Ndio
tofauti kati ya hivyo viwili.
kuone
imefanya leo hii tukiongea leo hii makanisa, manini, vyumba vya dini zimeharibika zingine kwa sababu gani? Unaruhusu mtoto anaingia ameshuka ameweka kipuli kwa mapua na mtoto wa kiume. Mnasema ingia vile huko kanisani. Viongozi wa dini pale wamefeli.
Okay.
Unapatiwa point?
Yeah.
Viongozi wamefeli. So tuseme ya kwamba William Samoei Ruto ndio kiongozi bora Afrika Mashariki. Kwa kuhakikisha ya kwamba mimi nimewakubali ni tusini. Fanyeni challenge yoyote. Nenda hapa Tanzania ufanye hiyo challenge uone kama utaketi.
Niekeni hata kwenye
Na Tanzania leo hii vile tunaongea na wewe, ukienda bunge ya Tanzania, nilikuwa bunge ya Tanzania, hawana mabodyguard.
sasa
Bunge ya Tanzania hakuna watu wanasimama nje kwa bunge, unaona wanachungulia hivi kama Timon wanainua kichwa hivi kama kobe.
wanangoja.
Wanangoja mheshimiwa atoke. Bunge ya Tanzania iko na gate moja. Wachana kama hii ni kama pango hii yetu bunge hii hapa ni kama pango ya ngiri iko na mageti mbili ya kuchomokea chini mbio na kutokezea huku. Inamaanisha nini? Inamaanisha viongozi wamewajibika, wamejua ya kwamba ni muhimu kuhakikisha kwamba tunaongea vitu ambazo ni za haki, vitu ambazo ni za ukweli na kufanyia wananchi kazi. Sio viongozi wanavaa raggeds. Sio viongozi wanaweka rasta. Sasa mvuta bangi ambaye amekaa juu ya mawe anaona pia kiongozi pia ameweka rasta kama mvuta bangi wenzako wako wawili, ataheshimu aje kiongozi?
Tanzania basi.
Unapatiwa point?
Nendo kae Tanzania basi kasi.
Hamna babu.
Nendo kae Tanzania Cassypool.
Mbona Suli una point hapo.
Viongozi lazima mjue mnavaa suruali safi, mnavaa
Basi
Nendo kae Tanzania.
vizuri, mnanyoa.
nenda kakae Tanzania.
Mnakakaje hivi kibu nini ati mnakaa? Sasa leo hii tuko na DJ hapa ameketi. Alafu anaona mwingine pia ako huko anajiuliza mimi ni DJ na ule mbunge ni DJ, wako the same. Watu wavae kulingana na kazi yao.
Yeah.
Unavaa ragged tunacheza. Viongozi wa sasa wanapiga vinywaji, wanapiga matembo, wanapiga vimimiti, vipapatio. Hata wanapiga club wanamwaga maji ati make it rain, make it rain, make. Wewe mbunge wewe.
Yeah.
Enyewe bana Wakenya walichagua bunge gani wale? Mimi nakurudia kwa kuambia kitu moja. Nenda uangalie viongozi ambao wanavaa kama viongozi. Ni William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga ndio wanavaa kama viongozi. Nenda kwenye bunge ya Kenya na uende kwenye bunge ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Mwana FA ni mwanamuziki ambao ni hip hop artist.
Yeah.
Amekuwa akichana mistari, mmekuwa mkimsikiliza.
Yeah.
Tangu akuwe mbunge, kavaa tie, kavaa suti, kakaa vizuri, kavaa na kanyoa kama kiongozi.
Kavaa suti, kanyoa vizuri. Yeah.
Unapatia point. Alijua kwamba nimetoka kwenye hip hop, nimetoka kwenye entertainment, nimeingia kwenye uongozi. Unapatia point.
Ndio.
Lakini leo hii nyinyi mnachagua ma women rep wamekuwa pumbavu, wanacheza kipumbavu.
Ala.
Wabunge wapumbavu wanacheza kipumbavu. Nchi gani ambayo iko na viongozi ambao hawafai?
Umeuza.
Baba si uhame basi.
Siami ninaketi kuwakumbusha kwamba mnazingua nyinyi wabunge, ndio maana mnarudishiwa kwenye airport.
Yeah. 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 Cassypool, umeuza wasanii wetu Tanzania.
Kuwauza wapi? Wasanii wenu wanafeli, sasa mimi nawauzaje?
Tanzania.
Mimi nimewasaidia, nimewakokota siku zote, nimekuwa nikiwakokota. Mimi nimekuwa nikisupport muziki ya Kenya, nimekuwa nikikuwa hapa. Jamani, tucheze local industry, tucheze local nini music. Nimekuwa nikiongea miaka mingapi?
Wamenyamaza. Hapa si juzi nikamwambia Simba kama Simba Dangote, wewe ni mkubwa sawa. Oh, Cassypool ana support nani? Ni kusupport wewe mtoto mdogo Mjaluo umevumba kifua umebeba jimu alafu sikiliza ni kusupport. Kwenda huko bana.
Hiyo tunaongelea lakini Cassypool
Yote 5 9 watu wajibike.
Yeah, watu wajibike.
Viongozi wajibike.
Yeah.
Wasanii wajibike. Tuwache
Angalia, mimi kuna kitu ambacho nakiona na kusema ukweli mimi naona kama unapigia udebi upande mmoja.
Yes.
Hivi mtu kama Willy Paul anayetambulika kama msanii anayechapa mziki kisawasawa, mnamnyima kolabo Tanzania kama balozi wa pande zote mbili, mbona hujampigania kijana wetu? Hivi majuzi amejaribu kusimamisha show hapa ikakwama. Balozi, mbona hujaingilia kati? Kijana anaomba kolabo na Diamond Platnumz mpaka wanakosana. Balozi, mbona uingilie kati?
Nilisema na nikarudia nikasema ya kwamba ukiona Diamond Platnumz, ukiona Congo umeona mziki, ukiona South Africa umeona mziki, wote ametengenezwa rafiki nao, huwezi kubishana na Diamond. Nikasema dogo wangu, huwezi rusha ngumi wala upige kelele uzime taa itakuzimia. Weka urafiki na Mondi. Kakutana na mzee wa miaka 53 Eric Omondi kamdanganya. Dogo unaweza kufanya show, we mwamba. Wakapata aibu. Wakauza ticket 30. Kuuza 30 tickets wakaona kwamba hapa tunaoga na besheni. Wewe lini umewahi kusikia ya kwamba show kubwa ambayo inajengwa ni concert iko na after party kwenye club? Wewe nini? Kwenye historia. Wewe umekuwa DJ miaka yote. Unajua ya kwamba ukiua mmeua mnaua mpaka saa 6 imejaa. Imejaa hivi. Alafu ameona imejaa, alafu wanaona anachukua kreni moja karibu imvunje mgongo hapa. Hata nashuka naye. Alafu nikisema mnasema dogo Cassypool anataka kusema ukweli. Bana muache bana, mimi naongea ukweli babu. Kwa sababu mimi unajua, alafu mimi unajua mimi muuni babu.
Kweli?
Mimi yani ukinizingua mimi nakuvaa. Unajua mimi nakuvaa mkono bado. Na bado tena ukiingia kisheria bado. Mimi ndo system. Ndio unasikia oh Cassypool nisi, Cassypool nisi anapenyaje?
Lakini si nisi ukweli wewe.
Oh, nisi, nini?
Wewe
Wapi?
Wewe unasema wewe ni
jasusi tu. Jasusi tu wewe.
Sawa basi nipe majina yenye nitakubali.
Are you sure wewe si nisi wewe?
Sasa ndo mimi kabisa. Kama unataka kunipa, naogopa mimi. Watu ubongo.
Wewe jasusi tu bwana.
Snitch.
Snitch tu bwana. Unatuzengua hapa ona ni nini Kumbe unatuchunguza tu hapa.
Ndo mimi.
Hakuna vile unaoperate Tanzania na Kenya kama si nisi.
Na bado nitavuka mpaka Uganda, utaniona na Museveni. Unajua kuna watu wanakuwekea viwango kwa maisha. Huyu Cassypool anaongeanga kwa street, atafika hiyo kiwango, Cassypool anapita. Sasa wivu inawaingia.
Kabisa.
Mimi nawaambia hapa vile tumeketi hapa, adui wenu hapa sio mwingine huko nje, nyinyi ndo maadui kivyenu. Hebu nenda BBC utaona kama wewe atakusalimia. Nenda BBC.
Kweli? Kweli?
Natangaze huko. Mimi natangaza kutoka BBC atakupita kwa sababu gani? Uliwekewa viwango huyu wa Radio Maisha.
Hawezi fika hapa.
Avuki hapo, kivuka. Mtu anakosa kulala usiku mzima anajiaria.
Yeah. Wivu.
Mimi ni mtoto wa Mungu, nimejengwa na Mungu from the street of Nairobi to East Africa. Trust me my brother, I'm going far.
Amen.
Na vita zangu sio zangu. Wewe unapigana na mimi, unapigana na Mungu. Mimi ni mtoto, a man helped by God, a man helped by Allah.
Hivi nikuulize Cassypool, maybe Cassypool, hivi mbeleni huko utapigania kitu chochote leo Kufanya mabadiliko.
Subhanahu wa ta'ala. Gavana wa Nairobi ndo mimi. Gavana, basi mimi ndo gavana mimi wa Nairobi.
Hivi Sakaja hafanyi kazi?
Sasa unaona mambo gani? Sakaja ni mtu kuongelewa kwa kwenye station bwana, unaongelea na balozi.
Yeye ndo gavana sasa.
Yeye ndo gavana sasa hii.
Babu Owino aongee.
Yeye ndo gavana sasa hii.
Ni gavana sasa hii afanye kazi yake, wabishane na Babu Owino. Mimi nachukua hiyo kiti. Mimi ndo nitakuwa nakaribisha Mama Samia Suluhu akikuja hapa nampeleka State House kama gavana. Imeisha baba. Vitu ndogo ndogo bwana, nitajia watoto wadogo wenye hawana mbele wala nyuma. Bwana nitajia Majina za marais.
Dakika 3 zinasalia. Dakika 3 zinasalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi. Ndani ya studio zetu tuko naye balozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile pia rais ama sema ni balozi wa Rais Dr. William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunarudi kwake tukimalizia malizia Dr. Cassypool, anapenda controversy sana Cassypool. Tunarudi kumuuliza hiyo swali, lakini before that, all right, tuko naye Dr. Cassypool, balozi ndani ya studio zetu. Balozi, unapenda controversy sana. You love controversy, balozi.
Unajua watu ambao wanifahamu wanijui wanasema Cassypool anapenda controversy. Mimi nasema ukweli siku zote. Unajua mmepata viongozi ambao wanawasuka, wanawasikiliza, wanataka kuwaonesha kwamba nyinyi ndio mko bora zaidi. Lakini mimi naweza waambia siku zote, mimi nimeumbwa kusema ukweli. Na siku zote ninakubalika kwa kusema ukweli. Wachache ambao watanikubali wako sawa. Wengi ambao watanikataa pia watanikubali with time. Kwa sasa hivi wacha nikuwe real me.
Mimi sitaki kuja hapa nianze kuwapaka mafuta mwanangu alafu nawasema nyuma. Mimi nakwambia vile ilivyo.
Yeah.
Alafu sina time ya kukusema nyuma. Nakwambia babu umezingua babu. Mbona tu fresh.
Ndio ukweli wa mambo babu.
Ndio ukweli wa mambo, alafu nakasirika pia na kuvaa.
Watu wanasema unafurahisha umati tu.
Sawa. Kwa kusema ukweli ndo nafurahisha umati. Sasa si mmesema watu wanasema mimi sasa mtu wa kusema ukweli nafurahisha. Sawa basi ndo mimi niko hivyo. Basi vile unajua hivyo ndo mimi.
Sasa wewe unapiga debe za Tanzania, hata kura huna Tanzania.
Na ndo maana nikawaambia ya kwamba mimi sina uwezo na sina kura, lakini nina wafuasi sugu Tanzania. Ninawaomba kwa heshima na taadhima tumpe Mama Samia Suluhu kura.
Okay.
Na mimi kampeni mimi nitakuwa na mtajua influence yangu wakati napanda jukwaa. So kaa ukijua kwamba mimi sishiki chochote na ianguke. Mama Samia Suluhu anaenda kuwa rais wa awamu wa pili Tanzania kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa na Hassan Mwinyi, daktari wa rais wa Zanzibar, ambao wamefanya maendeleo.
Mama hana mpinzani, lakini hata ukiangalia Cassypool mnapiga debe ya bure tu. Maana nani anampinga mama?
Bure tu.
Hakuna mwenye anampinga mama, lakini tunampigia, tunampa maua yake. Na ndio maana tunawaambia kwamba tukipigia mama debe hivyo tunaonesha kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Wanafanya vitu za amani, ndio imefanya wamefika kiwango wenye wamefika. Leo hii enda Zanzibar, utaona pale kwenye island for the first time kuna flyovers. Nenda utaona kuna kiwanja kubwa ambao inachezwa mpira ambayo haijajengwa hata Kenya. Nenda uangalie kuna mabarabara na malami. Kwa sababu gani? Ya uongozi ya chama cha CCM. So ndio tunapiga debe. I don't support failures.
Okay.
Mimi ukikuwa failure hata sikai karibu na yeye.
Na Cassypool, the bigger picture hapa ni kwamba unaunganisha mataifa haya mawili.
Ninataka niunganishe mataifa yote, sio mbili, tatu.
Yeah, the bigger picture. Oh.
Zikuwe tatu, ziende paka Burundi, iende paka nini, tukue na umoja, tukue kama Europe, tukue Schengen, tukue kwa pamoja ili tufanye kazi kwa pamoja.
Tatu.
Yes.
Yeah. Dr. Cassypool amesema balozi wa rais wa Yakub Maalim.
Kapo balozi wa Mama Samia Suluhu. Na kwa sababu nimebadilisha dini niite Yakub Maalim Mweli Alhaj.
Alim.
Salamu alaykum.
So tutumie Yakub Maalim ama tutumie
Kwa sababu nimekuambia nimebadilisha dini, kuna jina na nguvu.
yeah.
Unaona kama jina Chawa ilikuwa ni jina ambayo ilinifanya nikakaa street siku mingi. So nikaitoa nje nikaweka balozi kwa vile nimeenda international.
Yeah.
Jina ina nguvu, ndio maana unasikia leo Diamond Platnumz, Simba kama Simba Dangote ni Simba wa Afrika Mashariki. Unasikia mtu anaitwa Tembo, unasikia mtu anaitwa Poze. Poze ni pose.
Amepoa.
Yaani amepose penye yuko.
Okay.
Hawezi songa mbele kimuziki, ata pose pale penye yuko.
Wah.
Bahati mbaya. Atabaki hapo hapo. Unapatiwa pointi, lakini taja jina, jina ina nguvu babu.
Na Nyashinski vile.
Jina gani hiyo? Unataja. Utaja Nyashinski.
Otile Brown.
Ni nini? Wewe mwanaume unajiita Brown. Mbona tukufahamu wewe? Otile Brown. Alafu hakuna mjaluo mweupe. Takukagua wewe.
Dr. Cassypool, asante.